Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Ujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Tarehe 17 Mechi mwaka wa 2021, taifa la Tanzania lilimpoteza rais wao Daktari John Pombe Magufuli. Kulingana na taarifa iliyotolewa na makamu wake Suluhu Hassan, Magufuli alikufa kutokana na ugonjwa wa moyo aliokuwa nao kwa takriban miaka 10. Kutokana na kifo cha Magufuli, makamu wake Suluhu Hassan aliapishwa kama rais wa sita wa Jumuiya ya Tanzania na kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais katika taifa hilo. Rais Magufuli atakumbukwa na wengi kama mchapakazi na aliyekuwa na msimamo thabiti. Na siku ya leo Rais wa Tanzania Suluhu Hassan amemwachisha kazi mkurugenzi mkuu wa bandari ya Tanzania Bwana Kakoko kutokana na madai ya ubadhirifu wa pesa bandarini humo. Hatua hii ilitokana na mkurugenzi huyo kushindwa kueleza zilizopo milioni 160 za walipa kodi wa Tanzania. Kwa kifupi, Bwana Kakoko alianza kuongoza bandari hiyo mwaka wa 2018 baada ya kushikilia wadhifa huo kama kaimu kwa muda mrefu. Alimrithi Bwana Masawe ambaye alifutwa kazi na marehemu John Pombe Magufuli baada ya kupotea kwa tani 2700 bandarini. Rais Suluhu ambaye alikuwa katika ikulu ya Chamwino mjini Dodoma wakati wa kupokea ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alisema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya maafisa wengine serikalini. Shirika la ndege Tanzania lilimulikwa kwa kuwa lilitengeneza hasara ya bilioni 2.8. Ni mwisho hapa ni Ban TV, matukio kwa wote. Tafadhali subscribe na hutalipishwa chochote, na utakuwa unayapata makala yetu toka hapa Ban TV bila malipo. Jina langu la salia kuwa Benson Ngaruiya Kungu.